Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake na mipangilio yake, leo tena tumeweza kufika katika Masjidi Nur Kaloleni na kuweza kukusanyika pamoja na ndugu zetu, wazee wetu, zipenzi zetu. Tutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nur hapa duniani na kesho akhira, kama Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuomba katika dua yake maarufu kila alfajiri alikuwa akiomba, Allahumma ij'alni nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi sha'ri wa nuran fi bashari wa nuran fi lahmi wa nuran fi dami wa nuran fi 'idhami wa nuran fi 'asabi wa nuran min bayni yadayya wa nuran min khalfi wa nuran an yamini wa nuran an shimali wa nuran min fawqi wa nuran min tahti. Allahumma zidni nuran wa a'tini nuran waj'al li nuran birahmatika ya arhamar rahimin. Hii ni dua ya Mtume alikuwa akiomba kila siku Mwenyezi Mungu ampe nur. Na sisi tuko katika Masjidi Nur, twataraji Mwenyezi Mungu atupe nur. Tuko pahali kama hapa patukufu paitwa Almasjid. Almasjid imeitwa kwa kitendo cha sijda, kwa ajili hakuna pahali patukufu anaposujudiwa Mwenyezi Mungu kama msikitini. Kwa ajili msikiti ndio nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ameiweka katika ardhi, na pahali pakiwa ni pa Mungu, daraja yake na utukufu wake na cheo chake huwa ni kingine. Ardhi ni ardhi ya kawaida, lakini ardhi ile ukasema hii ardhi yangu nimeijalia ni ya msikiti. Msikiti ni jengo, maana yake umeijalia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ile ardhi daraja yake na cheo chake ishapanda, si kama ardhi nyingine. Huwezi kukaa pale bila ukiwa na janaba, huwezi kupiga mayowe ndani yake, huwezi kuingia na wewe hali hukujistiri vizuri, kwa ajili kile kitu ushakitoa katika milkia ya binadamu umeipeleka katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu chochote kikija kwa jina la msikiti, basi kile kitu hubadilika. Leo maal asafi shadid, utaona sehemu nyingi ukaenda kutembea pahali kuna msikiti, wataka kujenga msikiti mwingine, hujenga msikiti ule wakauwatapa pale pale, kisha huja kuvunda ule msikiti kapakia ni ploti tu. Ile si ploti ya kawaida, hairudi tena, ni bado ni ploti ya msikitini, yana hukumu ya msikiti. Leo utaona pahali kumejengwa msikiti mkubwa, msikiti wa zamani umeachwa pale. Pengine waweza kukwambia maal asaf kuwa hapa sasa tutafanya nyumba ya waalimu au tutafanya nyumba ya imamu. Haiwezi kuwa nyumba ya imamu. Imamu atakaa alale na mke wake, na ile ploti tayari iko na hukumu ya msikiti. Ile ploti tayari ni hukumu ya msikiti, haibadiliki mpaka siku ya Kiyama. Ukisha kusema hii ploti yangu nimeitolea ya msikiti, ni wakfu ya msikiti, basi ukumbuke ile haibadiliki mpaka siku ya Kiyama. Na majiwe ya msikiti si kama majiwe ya kawaida. Jiwe la msikiti hili si kama la kawaida. Sasa hapa mchanga wa msikiti si kama mchanga wa hata wenyewe ukwambia, ukiwa umekwenda msikitini hakuna mchanga wa kutayamam, ila mchanga wa msikitini hufai kutayamam na mchanga wa msikitini. Huwezi, ule mchanga ni wa msikiti, haukuwekwa kwa ajili ya kutayamamiwa, umewekwa kwa ajili ya kujengwa pangine msikiti, ila wenyewe watoe ruhusa. Maji ya msikiti Umekuja kuna maji ya msikiti, ikiwa haikutolewa ruhusa kuchukuliwa yale maji ukayachukua, ni madhambi. Ona, msikitini maji yako wenyewe wametoa ruhusa wachukue maji yale. Ikiwa wenyewe wametoa ruhusa, wameandika haya maji waweza kuchukua, hapo ni sawa. Lakini ikiwa hakuna ruhusa hiyo, wapata madhambi. Ukaingia choo cha msikiti ukaoga, yale maji unaoyatumia katika kuoga, madamu yana taaluki na msikiti, upata madhambi. Waingia msikitini, wana simu yako wataka kuichaja, kasema hata kiasi kuswali robo saa hii, ingawa simu ipate, lakini siku hizi maradhi ya simu siku hizi Tukiingia pahali kila mmoja angalia chaja iko wapi, ndio nyumba imetimia. Na ukitaka kulala mpaka ulale karibu ya chaja pale, ukikaa mbali nayo huwa usingizi hauji, mpaka ukae karibu pale. Hii afanya kazi haifanyi, kodoro liondoshe hapa nipelekea huku. Jamaa, mekuwa dhikri ni hiyo siku hizi. Dhikri ya kulala ni simu. Dhikri ya kulala ni simu. Nyumba ambayo siku hizi hata utaona plani za nyumba zikijengwa, chaja nyingi kuliko zitu zingine. Kila pahali utaona. Tena siku hizi ziko mbili mbili na tatu tatu na nne nne, manake kila mmoja asikose nafasi ya kuweka. Sasa ukaingia msikitini ukaona mimi na simu yangu, ukaiweka pale bila ruhusa ya wenye msikiti, basi wewe wapata madhambi katika lile unalolifanya. Tukumbuke sisi tukiingia msikitini tumeingia pahali patukufu. Ndio Qur'an akwambia ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu mukenda kila kwenye msikiti. Usende kwenye msikiti kama utaona maal asafi shadid, mtu atakuja kuswali mathalan alfajiri na kifulana chake cha kumbanabana na kikoi chake alicholalia, yuaja msikitini kuswali. Akitoka pale msikitini endo nyumbani sasa kuoga, kuchanya nywele, avae nguo zake zilizopigwa pasi, avae nguo zake mzuri, viatu vyake. Sasa endo wapi? Endo duniani. Duniani nataka uwe mzuri, lakini msikitini kile kile kiguo chako pengine unuka majasho hasa. Umelala usiku mzima umetoka na majasho, wewe ndio unacho kile kile msikitini, wala hujali. Uvaa malapa champali ndo zako msikitini, huna kofia, hukuchana nyele. La, msikitini utakaokwenda uende kwa heshima, uende ukupambana na Mwenyezi Mungu, uende ukumwambia Mwenyezi Mungu wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard, uendao kumuelekea Mwenyezi Mungu. Wewe wataka uende na heshima, wataka uende na adab, wataka uende na ihtiram, uvae nguo zako mzuri, ujitie mafuta mazuri, manuketo, wewe ndio kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Aimma, Al-Imam Ali Zain al-Abidin alikuwa wakati utoka nyumbani ndo msikitini, alikuwa akitetemeka mwili wake, tetemeka mwili wake akitoka nyumbani, majasho humtoka mpaka watu wake wanafunzi wake kumuuliza Al-Imam, mbona watoka na majasho? Akaambia, ataarifuna baina yaday man aqifu, nyinyi mwajua mimi ndo kusimama mbele ya nani? Mimi leo ndo kusimama mbele ya nani? Naenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu mimi. Leo wewe tu upatiwe salamu kwa rais ataka kukuona. Na kumuona rais ni rahisi, lakini kupambana kusimama mbele ya Mungu ni ngumu. Hebu utavaa vipi? Pengine utakwenda kuazima nguo haswa uvae. Wataka yule anaokualika anayekuona pengine ni rais, akuone wewe uko na muelekeo, wewe umekuwa mzuri, wewe umemwelekea vizuri. Lakini leo maal asafi shadid, sisi Malikul Muluk Dhul Jalali wal Ikram ametuita twende tukaonane naye, twende tukasimame naye, twende tukazungumze naye. Unalolisema yuakusikiza, unalolisema akujibisha, kisha akikuangalia wanuka vibaya, akikuangalia nguo zako ni mbaya, pengine umemfanya Mwenyezi Mungu ndo ahkarun nadhirina ilaik, umemfanya Mwenyezi Mungu ndo mtu duni anaokuangalia wewe, huna haja naye. La, yatakikana tukenda msikitini tunajua tuende kwenye Baitullah, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun Wala bai'un an dhikrillah wa iqami salati wa itai zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Hizi ni nyumba, nyumba za hakika ni hizi, hazibadiliki. Nyumba zetu zabadilika. Waweza ukaona nyumba yako kesho ikavundwa ukafanywa baa, hii haiwezi tena. Waweza ukaona nyumba yako kesho ukamuuzia mwingine. Misikiti haiuzi tena, japokuwa kuna watu na misikiti pia na wengine huuza misikiti. Wako watu namna hiyo. Ha, basi kama nini nikuuzie msikiti? Msikiti huuzwa. Kule kwetu kushatokea, sijui kwengine huuzwa, mtu huuza msikiti hasa, nitakuuzia msikiti. Msikiti hauuzi bwana. Hii ni baitun min buyutillah fi buyutin, hizi ndio katika majumba adhina Allahu an turfa, Mwenyezi Mungu ametoa idhni, ameamrisha katika majumba haya tuyainue, tuyape hishma. Rafi hii iliyokuweko, manake kila jambo la ihtiramu ulifanyie msikiti. Kitu kizuri kuweko msikiti, feni zuri iliweko msikiti, kapeti zuri iweko kwenye msikiti, taa nzuri ziweko kwenye msikiti. Msikiti uonekane ni nyumba ya kupendeza, ishinde nyumbani kwako. Leo maal asaf majumba yetu ni mazuri kushinda misikiti, na japokuwa si sababu, lakini etekana na msikiti na uwe mzuri. Binadamu ni sisi, hatutaki kwenda kuswali mpaka msikiti mzuri. Hivi ukiwa na msikiti hauna feni huendi kuswali. Msikiti gani ule hata feni hauna? Wewe uenda kutafuta feni, uenda kutafuta msikiti. Leo maal asafi shadid, michango ya msikiti tu, michango ya msikiti tu. Mtu hujenga nyumba yake, palasi yake ya kisawasawa, wala hakuna mchango, hakuna fanye mchango. Lakini ikifika msikitini tekana mchango tena, mwenye kutoa shilingi 2, shilingi 3, shilingi 4, shilingi 10, tena zile zilozidi zidi zile. Nilikuwa na silver hapa, sijui ziko wapi. Usitafute silver, wala hutii noti, hutia silver. Na kwa ajili ya nini? Ukitia silver, ukitia ile shilingi utasikia sauti tingi, umeona raha, mimi nimetoa, Watu wamesikia tuku tuku ta ta. Maana ukitia noti haitosikiwa ule mlio. Na ndivyo tunavyoishi sisi, ndivyo tunavyoishi. Nani aliotoa shilingi 1000 kati ya kwenye kibengi cha msikiti? Nani aliotia 10,000 kwenye kibengi cha msikiti? Enda we, kama hapa kuna kibengi, muulize mwenye kufungua kibengi hutoa nini kila siku? Masilva tu, masilva ndo zinazotolewa. Tena silva yako umeibakisha, pengine mahali asafu umenunua sigara hasa, kumbakia kilichobakia basi tukite msikitini. Sigara umenunua shilingi 70, zile 30 zilobakia hata nizitie msikitini. Sisi tuenda wapi? Fi buyutin adhina Allahu an turfa, hizi atakaziheshimiwe. Huwezi kuingia msikitini na wewe una ujanaba, lazima uingie na wewe uko tahara. Huwezi kuingia msikitini na wewe uko tuputupu, huna nguo, lazima ujistiri na nguo ya hishma. Kisha wayudhkara fiha smuhu, katika msikiti latakikana litajwe jina la Mungu sana msikitini. Hakuna pahali pa kutajwa Mungu kama msikitini. Waman adhlamu mimman manaa masajidallahi an yudhkara fiha smuhu wa saa fi kharabiha. Hakuna mtu dhalimu kama yule atakokwambia msikitini hakufai kuletwa uradi, msikitini hakufai kuletwa dhikri, msikitini hakufai kutajwa Mwenyezi Mungu, msikitini hakufai kutajwa Mtumi sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna mtu mbaya kama huyo. Hadhihi almasajidu buniyat lidhikrillah, hii misikiti imejengwa kwa ajili ya kutajwa Mwenyezi Mungu. Munafikina hawataki kumtaja Mwenyezi Mungu kwenye msikiti, hawataki. Innal munafiqina fi darki lasfali minan nari, nyuma semaje? Wala yadhkuruna Allaha idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Munafiqin kwanza wakienda kwenye swala huenda wavivu, sio kwa hawaswali. Wewe usoswali humshinda mnafiki. Munafiki huenda katika swala, Lakini huenda mvivu. Mvivu wenyewe ni upi? Mvivu wenyewe hendi msikitini mpaka usikie ukimiwa. Pengine uko nje pale, hunwa kahawa, hunwa chai, baada dakika ngapi? Baada dakika 5. Dakika 5 nyingi sana bwana. Salala. Nini kule kwetu Coast tusema mbarawae wa msikiti, manake nyuni ule ndege wa msikitini, bado dakika 5 nyingi, ngoja bwana. Baada dakika ngapi? Baada dakika 2, twende msikitini. Tena ukifika hapa mbio mbio, mtu atawadhi hajui ametawadhi vipi, ukimbilia kwenye kibla kuswali, inna Allaha ma'as sabirina, asubiriwe yeye bwana mkubwa alikuwa kina kahawa. Waswali, lakini wavivu waona dhiki kwenda msikitini. Na wakitoka ndio wa kwanza, ikipigwa salamu mwangalie mlangoni kule. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Huyo ndo mlangoni. Wewe ndo wapi babangu wewe spidi hizi? Ndo kuangalia habari, ndo kuangalia kipindi. Kuna mechi timu yetu leo yacheza, ndo kuiangalia. Wamwacha Mwenyezi Mungu. Dua baada salati ni dua yenye kukubaliwa, lakini munafiki hawezi kukaa msikitini, huona dhiki kukaa msikitini, huona tabu kukaa msikitini. Akienda kwenye sala, imamu akiswalisha urefu kidogo tu ashalalamika, halala, msikiti gani ule bwana? Kwani tuko Maka sisi? Hasi kul wallahu na imamu nao pia hufai kuswalisha urefu sana. Mmoja sahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya Rasulullah, sisi imamu wetu ni Muadhi kule, akiswalisha swalisha kwa urefu. Mtume akamwita Muadhi akaambia, afatanu ni ya Muadhi, wewe Muadhi ni fatan. Ya Rasulullah, ana fatan, mimi fatan. Akaambia, wewe waswalisha urefu bwana. Idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, mtu akiswalisha watu aswalishe kwa ufupi. Sunna ukiswalisha watu ni uswalishe kwa ufupi. Wa idha salla binafsihi falyutawil ma sha, ukiswali peke yako swali urefu takavyo, raka moja swali masaa mawili, lakini peke yako. Ukiweko kwa watu swalisha kwa ufupi. Leo sunna imbadilika, tukipata spika tutaghani hapa wewe mpaka ujue habari yako. Ndio utaona wazee wenyewe hawana dhiki tangu mwanzo kukalia kwenye kiti tu, pambane wewe uliosimama. Si sunna. Sunna ukiswalisha watu swalisha kwa kana sallallahu alayhi wa sallam akhaffa nasi salatan fi tamam. Mtume alikuwa swala yako ni hafifu, lakini ikitimia hafifu. Leo maala asafi swala za msikitini ndo swala ndefu, kisha yule yule akiswali nyumbani adhuhuri hata dakika 2 hapati, pa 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 pa, kisha mbona umaliza haraka? Swala mara moja tu. Hii ni alama ya unafiki. Alama ya mu'min, swala akiswali mbele ya watu hufanya hafifu, akiswali peke yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna katika hadithi alisimama akaswalisha mpaka miguu yake ikafura. Lakini nyumbani kwake kwa Sayyidatuna Aisha alikuwa akisimama mpaka miguu yake ikifura peke yake, na hii ndo alama ya imani na ikhlasi. Mtume alikuwa akiswali saa nyingine raka moja akisoma Suratul Baqara, Suratu Ali Imran na Suratu Nisa, au wengine kuambia Bakara na Nisa na Maida kwa raka moja, lakini peke yake, yuko peke yake, si mbele ya watu. Mbele ya watu itakujaria kisha sauti mzuri, spika mzuri, na utaona sala zetu kila siku tutazungumza ishai tu na adhuhuri hazifanani. Adhuhuri itaswalisha dakika 5, ishai itaswalisha robo saa. Tupeleleze adhuhuri dakika 5 tu, sababu ni nini? Husikiwi sauti, na wewe ni sauti mzuri, lakini ishai taswalisha robo saa mzima. Man yusaddisuna, man yahdhifuna, wote wenye kusoma Kisudesi na Kihudhaifi, wo utaona hughaniwa. Naam, yatakikana sauti mzuri, japokuwa sauti mzuri katika sala ni jambo la mwisho. Shurutul imamati, ule ahaqu nasi bil imamati, kuna zile sharti zao, al afqahu ile ile mpaka wa mwisho mwisho ndio wenye sauti mzuri. Sisi kwanza mtu akija kutoka kazi ya kuswalisha, kwanza umwambia nini? Hebu soma tukusikie sauti yako. Kisomo saa hii sauti ya janaeza. Hata ule mmoja Misri alikuwa akitembea Misri, alikuwa na baadhi ya sehemu akitembea na mtu, akifika pahali akasikia adhani nzuri, kafurahi.
Akifika mbele akasikia adhani, sauti si mzuri. Ule akauliza huku vipi, huku vipi? Ule mwenyeji naye kwa na akili akaambia kule kulikuwa na harusi, kule kulikuwa na matanga, kule kulikuwa na janaeza. Sauti mzuri yatakikana, lakini si misingi katika sala. Kwa hivyo munafiki hataki swala ndefu, na si uzuri wewe imamu kama kurefusha swala mpaka ikapita. Kisha munafiki alama yake nyingine, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawapendi kumtaja Mwenyezi Mungu, huona dhiki. Ndio ule mmoja katika ulama wetu asema wanafiki wa zamani na wa sasa ni tofauti. Wa zamani alikuwa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji. Wanafiki wetu wa sasa hawamtaji wao na hawataki wewe umtaje. Wamezidi daraja wetu wa sasa, wao hawamtaji na wewe utakayemtaja huona dhiki. Huu msikiti wa dua tu, huu msikiti wa uradi tu, huu msikiti wa dhikrullahi tu, twende msikiti mwingine. Hii imejengwa kwa dhikrullah. Ndo hakuna adhlam fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu. Lazima katika misikiti itajwe jina la Mwenyezi Mungu kila wakati. Ndio utaona misikiti yetu kila wakati, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma ajirna minan nari salimin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ndio pahali pake. Ukitomtaja Mwenyezi Mungu msikitini umtaje wapi? Na tumeambiwa ni haramu kumtaja Mwenyezi Mungu pahali pabaya. Ni haramu kumtaja Mwenyezi Mungu chooni kwa ajili mpabaya. Leo na msikitini imekuwa haifai. Haya tumefanya msikitini kama ni some zitabu za fiqh, haifai kumtaja Mwenyezi Mungu chooni. Leo ukituambia ndani ya msikiti haifai kumtaja Mwenyezi Mungu, waliyadhu billahi, twenda wapi? Ndio, lakini yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun, kuna watu ambao kwamba wakisawasawa. Rijalu ni mtu wa kisawasawa, rajul, mtu alokamilika, humsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mtu ni mtu gani? La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, biashara yake wala tijara yake haimpumbazi na kumtaja Mwenyezi Mungu. Mtu wa hakika ni yule ambaye kwamba akisikia Allahu Akbar hukimbilia msikitini, hukimbilia msikitini. Biashara yako isikuachishe na msikiti. Maana Allahu Akbar ni nini? Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wewe ukisikia Allahu Akbar ukabakia dukani, maana yake biashara yako ni kubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la salata lijari almasjidi illa fil masjidi, hapana sala kwa mwenye jirani ya msikitini ila msikitini. Ikiwa wewe uko jirani ya msikiti na pahali waweza kwenda msikitini, basi sala yako haikubaliwi ila uswali msikitini. Nikimalizia tu kwa kisa cha ule sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni dhariri, kipofu, haoni. Akaambia Rasulullah, mimi nataka kuja alfajiri msikitini, si dhuhuri wala alasiri, la, alfajiri mimi nataka kuja msikitini, lakini mimi sioni, na Madina ni hii, eno mawe, eno visima. Kwa hivyo ya Rasulullah, naweza mimi kuswali nyumbani? Rasulullah, Mtume akamwambia waweza, wewe ni dharura. Yule mtu hajaenda mbali, Mtume akamuita akamuuliza, wasikia adhani? Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia madamu wasikia adhani, njoo swali msikitini. Msikiti ukiwa uko sawa sawa ni lazima. Na ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndio kuswali nyuma ya Mtume, wewe ndio kusikia sauti mzuri, wewe ndio kuona sura mzuri, wewe ndio kupata baraka mzuri. Wajua ni swala moja moja ya kubariwa, ndio moja kwa moja, hiyo haina pingamizi. Wanaoswali nyuma ya Mtume swala zao ni makbula, zimekubaliwa hata waende kwa nia yoyote. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya misikiti. Kitu kikubwa tuheshimu misikiti. Tuheshimu sana msikiti. Ni makosa wewe ukaingia msikitini na huku mchafu mchafu. Waambiwa ukitoa mtanga mmoja tu kwenye msikiti, uchafu mmoja kwenye msikiti, Mwenyezi Mungu hukupa hurul aini kesho kiyama. Uchafu wewe ukitoa uchafu mmoja kwenye msikiti, Mwenyezi Mungu hukupa hurul aini kesho siku ya kiyama. Ndio utaona watu walikuwa wakifagia msikiti, kulikuwa na kinyanya Kimoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yake alikuwa akifagia msikiti, akisafisha msikiti, husubiri watu wakiondoka, huku akisafisha msikiti. Ule nyanya akafa. Alipokufa akaenda kuzikwa. Mtume humwangalia, hamuoni. Kauliza masahaba wake, huu mwanamke uko wapi? Akaambia amekufa. Mbone hamkunijulisha? Wale masahaba walikuwa wameona ni mwanamke alikuwa akifagia msikiti tu, hatuna haja ya kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akabadilika sura, Mtume akawa mkali. Kwa nini hamkunijulisha? Nipelekeni kwenye kaburi yake. Mtume akatoka akaenda mpaka kwenye kaburi ya ule mama akamwombea dua. Leo sisi kazi ya msikiti kusafisha msikiti, uangalia ule mtu duni kabisa, ule asokuwa huyu amekuja ataka kazi, wewe kazi yako ni kazi yako kusafisha msikiti huo. Ukiambiwa hivyo maana yake huna maana yoyote kimacho yetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu wewe ni mtu mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atupe heshima na misikiti. Usizungumze ndani ya msikiti ukiingia. Alkalamu fil masjidi yaakulu alhasanat kama taakulu naru alhatab. Mtume asema mazungumzo katika msikiti, ukaingia msikitini ukazungumza wewe, basi yale mazungumzo yako hula mema yako kama namna kuni inavyokula moto. Ukiingia msikitini wewe ingia kwa heshima, kwa adabu, kwa ihtiramu, ujue uko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ujue uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utie niyatul i'tikaf. Kiingia msikitini tia nawaitu sunnatal i'tikaf, wapata thawabu, usome Qur'ani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia janibu sibyanakum masajidana, watoto wenu msiwaleteni misikiti yetu. Kwa si watoto waseje msikitini, lakini wakenda uwahakikishe kuwa una hishma na adabu. Bali Mtume alikuwa akikataa hata mtu akila cha harufu mbaya kuingia msikitini. Akila harufu mbaya alikuwa akikataa. Mtu akila kama thum, kitunguu thaumu, alikuwa akikatazwa kuingia msikitini. Usiingie msikitini na harufu mbaya. Leo sisi tupiga sigara pale mlangoni msikitini, piga sigara zako mbili tatu, kisha ndo zako msikitini, hata habari huna. Chakula ambacho kwamba kino kitunguu, Mtume alikuwa yeye mwenyewe alikuwa hakula thauma, sema mimi sili kwa ajili mimi hukutana na malaika kila wakati, lakini chakula chenye harufu mbaya Mtume alikuwa hapendi mtu ale kisha aje nacho msikitini, kwa ajili hiyo ndio kuzungumza Mwenyezi Mungu. Sisi hula za kula harufu mbaya ndio ikawa ni sunna wewe kabla ya kuswali upige mswaki. Piga mswaki, piga mswaki wako vizuri. As-salatu swala laula anashuka nas laula anashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Lau kama sikuona uvivu na uzito kwa umma wangu ningaliwaamrisha wapige mswaki katika kila sala. Mtu uzuri apige mswaki, atawadhi vizuri. Utujue sisi tuko kwenye nyumba ya heshima. Mwenyezi Mungu kama alivyotuweka katika nyumba yake hapa, asitukoseshe kesho nyumba yetu peponi. Hizi ndio nyumba zake. Mambana lillahi masjidan walau kamithasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Ukamjengea Mwenyezi Mungu nyumba hata kama ni kama kitundu cha ndege kile kidogo. Maulama kwambia huwezi kujenga msikiti kama kitundu cha ndege, lakini maana yake umesaidia bloki, taa na nini, na wewe Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba kesho peponi. Mwenyezi Mungu na sisi atujengee majumba kesho peponi. Mwenyezi Mungu atupe baraka Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe baraka jalasati kama hizi. Tusitoke kwenye misikiti hii ila na Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu, ametuangalia kwa jicho la rahma, ametuondoshea dhiki zetu, ametukidhia madeni yetu, wa mashekhe zetu, wazee wetu, ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape kila la kheri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Said Arif kwa faida kama hizi ulizotupa pamoja na msafara uliokuja nao, tunawashukuru. Tunawaambia Mwenyezi Mungu awatimizie safari yenu, murudi majumbani kwenu, mkute watoto wenu na wake zenu wote wako salama, na awatakabalie hii amali ambayo mnaotenda kuiendeleza kazi ya mzee wetu Al-Allama Said Muhammad bin Sharif Said Al Beidh, ambaye kila mwaka alikuwa hakosi kutupitia hapa. Na katika siri kubwa Anapokwenda atakupa dakika 5 au 10 ya mawaidha, lakini waweza kuifanyia kazi mawaidha yale mwaka mzima. Kila mwaka azunguka na hakosi kutupitia, na anachokizungumza cha tufaidisha utafikiri ni darasa ya mwaka mzima. Kwa hivyo tuambia hatuna la kuwalipa ila tuambia jazakumullahu khair. Inshallah wageni wameshasali salatu safar, na baadhi yetu tutakuwa na wao tukielekea Manyata Arab baada ya tarawih, tutakuwa na muhadhara kidogo kama tulivyopata hapa. Inshallah hii ndio program ambayo kila mwaka. Kwa hivyo inshallah tatupa ruhusa kwa niaba ya maratib, kwa niaba ya komiti, kwa niaba ya wakazi wa Kaloleni, tuwaambia jazakumullahu khair, na muzidi kuwa na moyo huo huo wa kutukumbuka na kutupitia inshallah, na tuzidishane pamoja mahaba. Tuwaambia Mungu awahifadhi na awafungulie kila la khairi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.